Tunamshukuru sana, amekuwa ni mdau mkubwa sana wa vijana, na sasa hivi ukiangalia pia wafanyabiashara wengi wadogo wadogo ni vijana wenzetu. Ni vijana wenzetu. Kwa hiyo naamini ataweza kuwashawishi kufanya biashara zao kwa weledi zaidi, kwa tija zaidi na kuwa na maono makubwa. Tunapenda watu wapate maono makubwa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kikubwa ilikuwa ni hicho, kuwatangazia kwamba tutaanza rasmi Temeke Gulio, Temeke tukutane sokoni tarehe 19, na uzinduzi wetu utafanyika kwenye soko letu la Makangarawe, lakini pia kuwatambulisha rasmi wadau wetu wakuu ambao ni DSTV, lakini pia Wasafi Media ambao ndio watakuwa key media partners wetu katika kuwasilisha ujumbe, lakini pia kutangaza masoko yetu. Na niseme tu kwamba hii ni fursa pia ya sisi Temeke kutangaza masoko yetu. Na kwa kutangaza masoko yetu, hata wale ambao wangependa kufanya shughuli kwenye masoko yetu ni fursa na wao kujionea na kushiriki kwenye hizo fursa kupitia manispaa yetu ya Temeke. Lakini pamoja na hayo niseme tu kwamba sisi tunafanya haya yote ili kuwasaidia na kuwawezesha wananchi kuweza kujikwamua kiuchumi. Kujikwamua kiuchumi na kuweza kujitegemea. Lakini nitumie pia fursa hii kuendelea kuwasisitizia wafanyabiashara wote wadogo wadogo kwenda kwenye maeneo yaliyoelekezwa kwa ajili ya kufanyia biashara. Na hii campaign itagusa tu maeneo rasmi ambayo tumepeleka wafanyabiashara wadogo wadogo. Tutagusa tu maeneo rasmi ambayo tutapeleka wafanyabiashara wadogo wadogo. Tutaenda Makangarawe, tutaenda soko la Kijichi, tutaenda Saku, Chamazi, tutaenda Buza, tutaenda Sigara. Kwa hiyo tutalenga maeneo ambayo wafanyabiashara wadogo wadogo wameitikia wito wa serikali na wameenda kwenye maeneo rasmi, na sisi tutapeleka fursa kule. Tulishasema.